Stadi mojawapo ambayo watu wanatakiwa kuifanyia kazi ni ile stadi ya kusikiliza. Kwa mtu ambaye anasikiliza, lakini yule anayeongea anatakiwa aelewe kuongea. Wanandoa wengi badala ya kuongea huwa wananung'unika au kulalamika. Unapokuta mtu labda mmepishana mahali, alafu badala ya kuwasiliana wewe unanung'unika au unalalamika, unamlalamikia mwenzako, maana yake ni kwamba wewe haujui jinsi ya kuwasiliana. Kwa sababu kwa kawaida hata kama mtu amekuudhi kwa namna gani, basi unatakiwa umsaidie kuelewa pale alipokosea ili muweze kutengeneza na muweze kuendelea na maisha mengine. Lakini watu ambao hawana stadi ya mawasiliano wanajikuta badala ya kuwasiliana ananung'unika au analalamika, jambo ambalo ni baya sana katika mahusiano. Kwa hiyo mtu unayewasiliana ni muhimu uelewe jinsi ya kuwasiliana. Unapoenda kwa mwenzi wako amekukosea, basi badala ya kulalamika unatakiwa unene. Badala ya kuzungumza maneno mengi, kuongea maneno mengi, basi unatakiwa kunena. Ili tu kwamba tunaposema kunena tunamaanisha ya kwamba uongee point yenyewe ni nini hasa unachotaka kuwasilisha kwake. Unataka kuelewe kipi? Unataka aelewe nini? Ulimkosa nani? Amekukosea wapi? Sema kitu ambacho amekukosea, usiwe unanung'unika au kulalamika. Kwa nini tunasisitiza usinung'unike wala kulalamika? Unapomnung'unikia mtu unamfanya atafute namna ya kujitetea, unamfanya atafute namna ya kujihami, kwa sababu kunung'unikiwa au kulalamikiwa sio jambo jema. Na kwa hiyo unapokuja katika namna hiyo ya kulalamika, huyu mtu unamfanya mfumo wake wa kufikiri unafungwa. Unafungwa kwa nini? Kwa sababu yeye anaacha kukusikiliza wewe, anaenda kwenye kutafuta majibu akujibu nini. Kwa hiyo anapokuwa katika hiyo hali ya kutafuta majibu akujibu, anakuwa hakusikilizi. Kwa anapokuwa hakusikilizi, maana yake hakuelewi. Sasa mtu ambaye hakuelewi unachoongea na unachoeleza, uwe na uhakika ya kwamba huo ugomvi kuisha kwake ni ngumu sana, au hamta. Kwa nini? Kwa sababu hamuelewani. Kwa hiyo wewe ambaye unajaribu kumueleza kitu alichokosea, wewe ndio unakuwa na makosa, kwa sababu umesababisha huyu mtu asikusikilize, na kwa hiyo anakuwa hakuelewi. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Lakini jambo la pili, tukienda kwa yule ambaye anasikiliza, ni muhimu sasa awe na stadi za kusikiliza, ajue namna ya kusikiliza. Kusikiliza huwa kunajifunzwa. Na kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa mtu ufanye wakati unasikiliza, onyesha kujali kinachosemwa, onyesha heshima kwa huyo mtu anayekusemesha. Lakini jambo la pili, epuka vizubaishi. Kwa mfano television, kama ulikuwa umewasha TV, inabidi kuzima TV. Kama kuna mtu anakusemesha jambo serious, anataka muongee, manake zima TV, zima radio au simu, weka pembeni simu, kwa sababu hivi ni vizubaishi. Labda ulikuwa unatumia kompyuta, manake weka pembeni kompyuta au zima kabisa kompyuta. Labda ulikuwa unasoma kitabu, weka pembeni hicho kitabu ili uweze kumsikiliza huyo mtu. Kwa hiyo onyesha kujali, lakini pia onyesha kumheshimu huyo mtu anayekusemesha. Lakini jambo la pili, kaa mkao wa kutazamana na mzungumzaji. Ni muhimu sana wakati anakusemesha mtu mtazamane usoni, ili uwe na uhakika nani, hata yeye utamtia moyo ya kwamba ninasikilizwa. Lakini kuna watu wengine ambao huwa wanaangalia nani, wanasemeshwa, anakuwa anaangalia pembeni au anaendelea na shughuli zake. Huyu mtu tuwe na uhakika ya kwamba hakusikilizi kwa sababu anaendelea na mambo mengine. Jambo lingine, usimkatishe msemaji, kwamba labda mume wako, mke wako anakusemesha, ni vizuri usimkatishe. Inaitwa interruption katika mawasiliano. Kwa mwache azungumze, amalize kila anachoeleza, halafu wewe wakati wako wa kuzungumza utafika, utazungumza. Jambo la pili, sikiliza ili uelewe, usisikilize ili ujibu, kwa sababu unaposikiliza ili ujibu utaacha kumsikiliza Na utaanza kutafuta majibu ambayo unataka ayasikilize, nani ayasikie. Lakini kwa hiyo ni swala zima ni kwamba unatakiwa kuwa mvumilivu wakati unasikiliza. Wakati mwingine anaweza akawa anazungumza na unaona kabisa kwamba anachoongea ni kama ni mambo ya upuzi tu, hayana maana kwako, lakini inabidi uwe mvumilivu ili uweze kumwelewa. Kuna mambo ambayo anakuwa anazungumza wakati huo yanakuwa kama yanakuumiza, kwa sababu labda kuna jambo anakwambia unatakiwa usijihami wala usijitetee, kwa sababu ukianza kutafuta kujitetea basi ujue ya kwamba utakuwa haumuelewi. Na kwa hiyo katika kusikiliza kuna mambo ya muhimu sana ambayo unaweza ukaendelea kujifunza. Jambo la kusikiliza haliji siku moja, unatakiwa uwe unajua jinsi ya kusikiliza.